Kama rafiki yangu wa siku nyingi, kama mtu wangu ambaye namjua long time, nikaona zile mambo bana.
Yes.
Yani first of all, nikasema, of course hii litakuwa swali la kwanza kukuuliza. Ilikuwaje lakini, yani ilionekana kuna beef, mnarushiana maneno wewe na Shilole.
Yeah.
She.
Huwa nikifanyaga interview nyingi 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 sana hapa nyumbani, wanaulizwaga kwa nini wasanii wa kike hampendani, kwa nini hamsapotiani, wanawake hampendani, kwa nini wasichana hawapo wengi kwenye game, kwa nini unafanya nini kuwasaidia watoto wa kike kwenye game wafikie hapo ulipofikia wewe. So, hilo swali linakuaga sometimes nakuwa najibu, lakini I feel like watu hawanielewi nikisema kwamba support ni sisi tunapeana support, lakini hatupati ile support kutoka kwa wadau wengine. Sijui unanielewa?
Yeah.
So nilikuwa nimekaa siku moja saloni, ndio, na nadhani tetesi ilivyotoka inasemekana kwamba mimi nilimteta Shishi saluni na vinginevyo ambavyo sio ukweli.
Okay.
So number one, that was evidence ya kwamba watu wanaweza wakazusha kitu kikawa kikubwa kuliko vile. The reality of things was that there was nothing there. Nilikaa na Shishi, nilikuwa nampongeza kwa kuwa namuona anapiga sana show, she's doing well. Akanionyesha video yake mpya ya Say My Name. And I was just like, man, I'm so proud of you, unafanya vitu, unapiga kazi, na muhimu, most important thing at the end of the day ni kazi. So nilikuwa nimekaa naye, and the week before alikuwa ameongea, alisema ile mi ni msichana mzuri kuliko, mrembo kuliko wasichana wote kwenye Bongo Flava. I found that hilarious. I was like, yeah girl, you fly. Like, nilikuwa nacheka tu, I was like, lakini mashabiki nadhani wakaanza kuambatanisha picha zetu kwenye social media, nikawa tagged sana. So Shishi alivyokutana na mimi akaniambia, V, by the way, nilikuwa natania, yani unajua I'm not serious about these things. Natania. I was like, girl, mi nakufahamu, nafahamu character yako na personality yako, sikuchukulia seriously, like don't worry about it. She was like,
Alikusifia kwamba wewe ni msichana mzuri.
no, alijisifia yeye mwenyewe, alisema kwamba yeye ni mrembo kuliko wanawake wote kwenye Bongo Flava.
Ah, okay. Okay.
Yeah. So mashabiki wakaibeba hiyo kitu, wakasema kwamba nasikia inasemekana kwamba walisema kwamba okay, no, but nothing compared to V. Unaona? Sasa mi I was like, nimeisikilia tu juu juu, I was like whatever, like it wasn't important to me. Lakini nilivyokutana naye nadhani pengine kwa sababu aliona watu wanatengeneza kama shindano kwenye social media, ikaona anieleze kwamba alikuwa anatania na vinginevyo. I was like, I'm fine. Like sikuchukulia seriously kabisa, and I even forgot about it. Lakini sasa tulivyokuwa tumekaa tukawa tuna discuss industry yetu na jinsi gani watu wako tayari kugombanisha watu. They'll do it for nothing, instead of kusupport. So say for example, natoa mfano mdogo sana. Hivi juzi kati Feza Kessy aliongelea kwamba ana rehabilitation center yake Arusha. Aliongelea kwenye show ya Zamaradi ya Take One. Haikutrend kabisa. Na hilo ni janga kubwa Tanzania ambalo wote tunaliongelea, na tukimwona mtu yuko down ndo tunaanza kujifanya na sisi tuna support, when in truth Feza amefanya kitu cha kipekee.
Yeah.
She has a rehab center. Unajua? Nobody's talking about it. Haya, kuna msichana ambaye anatengeneza products za asili, alikuwaga Miss Universe, sasa hivi kaingia kwenye Forbes 30 under 30.
Yeah.
Nobody's talking about it. Wema Sepetu na app yake, yeah, nobody's talking about it. Kuna dema anatengeneza chocolates nini nini, Carol Ndosi na nyama choma. Yani the list is endless. Faraja Nyalandu na ile shule direct.
Yeah.
Kuna mtoto mdogo ameenda kuongea kwenye nani summit ya UN ya, yeah, who's talking about it?
Ya UN.
Kwa nini hatuongelee hivyo vitu? Lakini just because mtu ameongea kitu fulani, a negative thing, it becomes massive. Tunakuwa watu wa aina gani? Alafu the thing is, unaweza ukasoma tabia za watu au za nchi nzima pia kupitia social media zetu. And I hear this all the time nikisafiri, Watanzania social media sijui nini nini.
Yeah.
I'm like, I wish tungetumia hiyo nguvu kufanya vitu vizuri zaidi. So mimi na Shishi tulikuwa tunataka kuonyesha mfano wa je tukigombana, what's gonna happen? And what if we did something positive, what's gonna happen? Mfano mwingine, Malkia wa Nguvu, Lina, Mwasiti, Shilole, na msahau nani?
Yeah.
Walikuwepo wanadada kadhaa walikuwa wanaenda kwenye mashule kadhaa.
Na Kajala.
Yeah, na Kajala wanaenda kwenye mashule, wanaongea na watoto wa kike, wanawashauri, they were inspiring them. Lakini it didn't trend at all.
Haikutrend
So nilikuwa nataka kutap into hiyo tabia yetu ya kufanya vitu ambavyo havina misingi, kuvipaiza na kuvitengeneza na literally broke the internet after one video. Nilikuwa nataka kutoa mfano tu. Alafu baada ya hiyo video matusi juu ya kila aina. Huh? Watu walikuwa wananipigia comments kibao, sijai kupata comments za that extent.
Comments kibao.
Watu wananipigia wananiambia, "You okay?" Sijui nini. I'm like, "Guys, really?" You know? Mtu, you know, there's a saying that says we're only as informed as our media. Media kubwa kwa Watanzania sasa hivi ni social media. Information ambayo inatoka kutoka kwa Watanzania kwenye social media ni kitu gani? You can count the positive.
Yeah.
Lakini kwa ubaya, yani all the time. So that was what we wanted to do. Tulikuwa tunataka kuonyesha mfano hai. Baada ya sisi kufanya hivyo, ukasikia tetesi kwamba mimi nilimteta Shishi saluni, sijui nini nini. Never happened, lakini watu wanaamini. Huwezi amini. Naingia saluni siku ile, kuna jamaa ananiuziaga nguo, mtu like he's a thrift shopper, anauza mtumba pale, akaniambia, "Dada, nasikia ulimsema Shishi hapa." I guess yeye ni shabiki sana wa Shilole.
Yeah.
"Unakosea." Nikaanza kusema, "Mungu wangu, najiteteaje?" No, hatukuwa tunatafuta kitu, tulikuwa tunataka kuonyesha mfano ya kwamba we don't support each other at all, kwa mema, lakini kwa mabaya frontline.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mlikaa mkapanga kabisa kwamba turushiane maneno.
Kabisa. Ndio. Na kila kitu ambacho, in fact, maneno ambayo yaliandikwa pale mi sikuiandika mimi, kulikuwa kuna mtu ananisaidia because I don't speak that well kwa Kiswahili kwenye mambo ya kurushiana maneno na vijembe sinaga. So we wanted to make it as real as possible na watu kweli wakaamini, but we were trying to show an example ya jinsi gani media inaweza ikakupotosha wewe Mtanzania na ukaingia kabisa na ukaparticipate na matusi juu.
Okay.
Huoni kama kuna tatizo kidogo hapo?
Yeah, mmewaweza lakini.
Sikutaka kuwaweza, nilikuwa nataka kuonyesha mfano.
Yeah.
And I don't want, sitaki watu wakasirike, bali nataka waelimike. Umeelewa? Yeah, kwa sababu kuna vingi ambavyo vinasema kwenye social media na you know. And at the end of the day, wewe ambao unakaa nyuma ya simu yako, kwenye laptop yako, kwenye whatever unatumia kuingia kwenye mitandao, unatakiwa ujiulize mara tatu before you yeah, because chochote kile ambacho unaweka kwenye internet kinabaki milele.
Comment.
Trust me, hata ukidelete kuna ma IP manini nini.
Yeah.
Yeah.
Kwa kumalizia maswali machache kwenye hiyo issue yako na Shilole.
Yeah.
Wakati imepamba moto hivi, mlikuwa mnapigiana simu like mnasema, "Hebu angalia."
All the time, all the time, all the time. Watoto wa karibu walikuwa wanacheka sana.
Eh.
Kuna pindi nilikuwa, sijui nilikuwa wapi, nilikuwa na shoot show mpya ya Madam Rita, natengenezwa makeup. And so she calls me, she's like, "Vanessa, wananiua." Hata nimemweka loudspeaker maana anatengeneza makeup huko, sasa watu wote mule ndani wakaanza kucheka hatari. So wale watu wa mule ndani unaweza kuwauliza, walikuwepo, walishuhudia yale yote, as it was going down, wamecheka wenyewe.
Eh.
Lakini sikuweza kuwafafanulia what was happening, but obviously ambao yuko pale ameelewa. But I love that, you see, every action has a reaction.
Okay.
Yeah.
Hiyo attention imeongeza chochote kwenye biashara ambayo mnaifanya?
I guess, I think bado sijachunguza kwa ukaribu. I hope so. I hope so, kwa sababu ikileta negative, ikipunguza tunaharibu kazi, but inabidi nichunguze kwa ukaribu niangalie kama imeongeza chochote.
Na wakati mnapanga kutengeneza hiyo attention, hii show ya Billicanas ulikuwa unajua kama utafanya na Shilole?
Yeah. No, nilikuwa sijui kama nitafanya na Shilole. Nilikuja kumwomba maybe baada ya kupata venue, nikamwambia Shishi, would you like to, utakuwa una nafasi tufanye show ya pamoja? Akasema, "Yeah, I'll be ready to do that." So tukaungana kufanya hiyo show pamoja.
Okay. Sasa kuna kitu gani ambacho labda mmekidiscuss au mmekiwazia zaidi kuhusiana na Na kama ambavyo walikuwa wanasema waimbaji wa kike hawana ushirikiano, hawapendani. Lakini pia wamekuja kugundua kwamba Watanzania hawaweki attention kwenye vitu ambavyo ni positive.
You said it all. Ningependa watu kama like I think nimetaja vitu ambavyo wanawake kwenye jamii yetu wanafanya ambavyo vinajenga jamii yetu. Wengi wanafanya vitu vingi, lakini kashfa za kwanza za mwanamke au msanii wa kike itakuwa vitu ambavyo vinaambatana na mavazi, eh? Na vingine, yeah, oh, it's really interesting. Huwezi ukawa just a talented artist, unajua? Lazima uwe na vitu ambavyo vinaendana na wewe.